E bana, ukisikia wabongo ndio hawa wabongo tunawazungumzia wa Tanzania bana. E bana, swala la Jux tayari amefikishiwa Waziri Gwajima, Dorothy Gwajima. Umeelewa vizuri. Sasa Watanzania wamelipeleka tayari sakata la msanii Jux kwa Waziri Gwajima, na hii ni baada ya mtu mmoja kuweka comment ya kumtaka Waziri Dorothy Gwajima amkomboe Jux kutoka nchini Nigeria, maana anasemekana hata nauli hana. Sasa hizi ni moja kati ya comment ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii sana sana pale TikTok pamoja na Instagram. Na hii ni baada ya kumuonesha au anavyoonekana sasa hivi msanii Jux kwamba kuna namna kama amepungua, yani sasa kupungua kwake kila mmoja anabaki anajiuliza. Ndio maana Watanzania bana wakatembeza kampeni moja inaitwa Free Jux. Bana, sasa tumeona pia na mke wake, I mean mke wa Jux anaitwa Priscilla bana, huyu ni mrembo kutoka Nigeria na wamebahatika kupata mtoto mmoja mara baada ya bonge moja la sherehe. Ndoa moja kubwa ilifanyika bana, ikawa gumzo barani Afrika na dunia kwa ujumla, kwa sababu sherehe zilifanyika za kutosha. Kuna sherehe kadhaa zilifanyika hapa Tanzania, kuna sherehe kadhaa zikafanyika pale Nigeria, na hayo yote ni mapenzi ya dhati ambayo msanii Jux alikuwa nayo kwa mkewe Priscilla. Sasa tukiachana na hiyo, Priscilla of course na yeye ameposti na ameweka kupitia bio yake pale Instagram kwamba akaandika Mrs Free Jux. Maana yake pia na yeye akisupport, na inasemekana kama Jux bana kuna vitu kama hafanyiwi vizuri, labda msosi mzuri hapati kwa mkewe, that's why anakonda, au pesa zinatumika sana kwa ajili ya kumspoil mwanamke, kwa sababu tunamuona Priscilla bana anakula zake sana mamwewe huko, ana enjoy sana na vitu kama hivyo. Sasa wengi wanasema bana, labda muonekano ule wa Priscilla, yeye anakula bata na vitu kama hivyo, kwamba Jux ndo maana anakonda kwa sababu labda pesa zinapungua, mahitaji yanakuwa ni mengi. Sasa wabongo bana wamelipeleka hili swala la Jux kwa Waziri Gwajima, na nimeona bana posti kama ambavyo unaona hapo bana, kuna jamaa amekuja kati ya zake comment anaitwa minyama_uzembe, akasema mama, unajua Juma Jux hana nauli ya kutokea Lagos mpaka hapa Bongo, wamemfilisi pesa mpaka mwili. Free Juma Jux. Na Mheshimiwa Dorothy Gwajima nimependa amekuja kati ya zake comment akasema, unatafuta mgogoro na mawifi au mashemeji? Ni swali ambalo Mheshimiwa Dorothy Gwajima ameliacha pale kwamba bana, huyu bana mnyama uzembe anatafuta mgogoro na mawifi au anatafuta mgogoro na mashemeji. So mpaka sasa hivi ni moja kati ya story ambayo ina trendi sana hapa Tanzania na Nigeria, kwa sababu pia hata na wa Nigeria wameanza kufanyia challenge swala la hili la Free Juma Jux. Elewa, huku Bongo ndo usiseme kabisa, challenge zimekuwa ni za kutosha, kila mmoja Free Juma Jux. Nimemwona Shafi Brand, of course huyu ni comedian kutoka hapa Tanzania, na yeye anafanya challenge za kumwaga sana Free Juma Jux, Free Juma Jux. By the way, nimeona hata post ya kwenye Snapchat ya mke wa Jux ya Priscilla, of course imeonyesha, of course ya kuonekana Juma Jux, lakini kuna sauti ya Jux imesikika pembeni akisema yeye anafurahi kuwa na huo muonekano alivyo. Elewa vizuri kwamba bana zamani alikuwa na tumbo kubwa na vitu kama hivyo, sasa hivi anajisikia amani kuwa na huo muonekano. Sasa in case kama na wewe unaona yeye kuwa na muonekano kama huo hauko vizuri, bana, yeye anasema yuko vizuri na natamani kuendelea kuwa na muonekano kama huo. Kwa lolote, kwa chochote, tuachie hapo chini kwenye comment section. Comment yako itakuwa unyama zaidi. Mimi naitwa Moni Msafi, hapa ni Mnazi TV.